Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mrembo Tanasha Donna Oketch. Tanasha Donna Oketch bana ameweza kutoa malalamiko yake kwenda kwenye kampuni la usambazaji muziki ambayo inajulikana kama Mziiki. Kampuni hili Tanasha Donna Oketch inasemekana alikuwa amesainiwa pale, ana mkataba nao wa kusambaza kazi zake. Ndio maana unaona Tanasha Donna Oketch alikuwa anatuahidi kuwa atakuwa anachia ngoma mara kwa mara, lakini tulikuwa tuoni. Wanasema kwamba Tanasha Donna vipi, mbona haachii ngoma? Unajua ukiwa kwenye makampuni wanakuwa wanakupangia wakati wa kuachia ngoma. Tunakumbuka hata kipindi kile Diamond alikuwa anasema kwamba alikuwa kwenye Sony Music, alikuwa anasema kwamba wale watu bana wanakuwa wanakupangia muda wa kuachia ngoma kwamba utaachia mwezi wa 5 mwakani, si kwa matakwa yako, ni matakwa yao wenyewe. Wakishaamua kwamba uachie ngoma ndo unaachia, lakini wewe ukisema kwamba uachie ngoma pasipo wao kuhusisha, basi inakuwa ni kesi nyingine. Ndio maana Tanasha Donna Oketch tunamuona yupo kimya sana. Tunasema vipi Tanasha, mbona hufanyi kazi, mbona huachii ngoma? Kumbe yupo chini ya kampuni ambayo hadi wamruhusu kuachia ngoma ndo anaachia. Sasa ile kampuni bana wameweza kumkwaza Tanasha Donna Oketch baada ya siku ya jana kuwa wameachia ngoma ya kwake TOMMY FLAVOUR featuring Tanasha Donna Oketch. Hii ngoma bana nadhani toka mwaka jana walionekana Tanasha Donna Oketch alionekana walikuwa kule Zanzibar, walikuwa location wakienda wakishuti video, watu walikuwa wanasubiri kwa hamu sana, lakini kwa upande wao Tanasha pamoja na TOMMY FLAVOUR, hii video baada ya kuwa wameweza kushoot, waliona haina ubora wowote, yani haina quality ambayo wanaitaka wao, wakabidi waipige, waiweke pending. Lakini sasa kampuni kwa sababu tayari walikuwa wameshatoa pesa zao, ili kampuni la muziki walikuwa wameshatoa pesa zao, anadai kwamba ni zaidi ya dola 10,000 kwa kama vile milioni 23 hivi, walikuwa wameshatoa hizo pesa kwa ajili ya kushuti hizi video, ya kushuti video, lakini kwa sababu Tanasha waliona haina ubora wowote, wakabidi waipige chini. Sasa kampuni imekaa muda mrefu, kwa sababu kwamba sasa pesa zetu ambazo tushawekeza kwenye video inarudije? Ikabidi waachie hii video rasmi, wakabidi waitoe. Sasa kuitoa, lakini walikuwa hawajamhusisha Tanasha Donna Oketch wala TOMMY FLAVOUR. Hicho kitu Tanasha kikiwa kimemkwaza sana. Imepelekea mpaka Tanasha Donna Oketch anasema kwamba anataka kwenda kuterminate contract yake pamoja na hii kampuni ya muziki, ili aweze kufanya kazi zake yeye mwenyewe au kuingia kwenye kampuni nyingine la usambazaji muziki, kwa sababu anakuwa anafanya vitu pasipo kuhusisha hawa wasanii, na ametishia kuishusha YouTube, manake yuko lazi kuipiga copyright claim. Nadhani wale watu wanaofuatilia mambo ya copyright, Tanasha Donna Oketch amesema kwamba ataipiga copyright claim ili iweze kuondolewa YouTube kwa sababu sio video bora, wao hakutaka hivyo. Sio tu kwa sababu eti mmetoa pesa zenu, mmeweka milioni 23 kwenye hii video eti ndio muweze kuachia tu video ambayo haina quality ambayo sisi tunaitaka. Hapana. Yeye akasema kwamba Tanasha Donna Oketch, mngetucheki kwanza, mkanijaribu kuniuliza mimi pamoja na msanii mwenzangu tungewajibu, kwa sababu hata sisi wasanii pia tushagawahi kushuti video kwa gharama nyingi sana, lakini mwisho wa siku zile video zinakuwa hazina ubora wowote, tunaamua kuzipiga chini. Sio lazima tunawekeza pesa nyingi, lakini tunaamua kupiga chini. Nyie ni wakina nani mshindwe kupiga chini video ambayo unaona haina ubora wowote? Kwa sababu sisi tunachokitaka ni kwenda mbali zaidi na sio tu ile mradi kwamba tumefanya kazi, tumetoa video, lakini kumbe video zenyewe inakuwa hazina ubora wowote. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ameweza kulalamika. Kwa hawa Ziki baada ya kuwa amepost hiyo video, Tanasha kuja akasema kwamba kabisa sio haki kuachia hii video wakati hamjawasiliana na timu yangu wala kuwasiliana na mimi, kwa sababu Tanasha anasema kwamba alikuwa anawatumia message, anawapigia simu, lakini hawamjibu chochote. Lakini sasa kwa nini mmechukua maamuzi ya kuachia video pasipo kutuconsult mimi na timu yangu na kutuuliza? Mnaamua kufanya tu maamuzi yenu eti kwa sababu tu mmeweka pesa zenu. Akasema kwamba sio haki, sio haki. Anasema kwamba hakuna document yoyote ambayo tumeisaini, afu kwamba Ziki mmefanya kitu ambacho ni illegal, lakini kwa sababu mmefanya hivyo, acha na mimi sasa sio kwamba now we will take legal action. Yeye Tanasha Donna Oketch akwambia anaenda kuchukua legal action, anaenda kufanya juu chini hii video aweze kuishusha kwenye akaunti ya YouTube ya TOMMY FLAVOUR, manake anaipiga chini Tanasha Donna Oketch. Tanasha kuishia hapo. Akaja kaandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa, nadhani in short, in summary nimeshaweza Kuwasogezea. Lakini pia akasema kwamba anasema kwamba yeye amekuwa kwenye game, ameingia kwenye kampuni hii kwa miaka 3. Anasema kwamba na alikuwa anafanya, ameingia pasipo kujua utaratibu wa hii kampuni. Aliingia tu kwamba baada ya kuamini kwamba hili ni kampuni ambayo linahusika na usambazaji muziki, na yeye akaingia moja kwa moja, lakini sasa hivi yuko razi ajiondoe, terminate contract, ili aweze kurudi kwenye mziki wake, aanze kupambana yeye kama yeye, kwa sababu kampuni sometimes linakuwa na maamuzi ambayo sio. Ndio maana sasa hivi mlikuwa mnamuona Tanasha Donna Oketch haachii kazi mara kwa mara kwa sababu tu ya alikuwa chini ya kampuni. Anasema kwamba sio lazima mwachie video pasipo kwa concert watu ambao wamefanya project. Anasema kwamba as we speak, anasema kwamba copyright claim are being filed as we speak. How does the whole distribution company drop a project when nothing has been signed? Kwamba kampuni kama hili linaachia project wakati hakuna kitu chochote ambacho kimesainiwa. Sasa kwamba eti kisa tu umetoa hiyo dola 10,000 ndio mnafanya maamuzi yenu ya kuachia pasipo kuwahusisha walengwa. Ni malalamiko kutoka kwa Tanasha Donna Oketch baada ya kuwa wameachia hiyo video. Lakini Tanasha pia anakwambia yuko lazi kujitoa kwenye hii contract kwa sababu ya vitu ambavyo anaviona vinaenda ndivyo sivyo. Kwanza anazidi kupoteza mashabiki zake kwa muda mrefu sana haachii kazi, na mashabiki walikuwa wameshamzoea back to back, Tanasha anaachia ngoma mara kwa mara, lakini sasa hivi inachukua muda mrefu sana Tanasha Donna Oketch kuachia ngoma nyingine. Kwa naona ni bora sasa apige chini, ajitoe kwenye hii kampuni, afanye vitu vyake vingine ambavyo vitamletea pesa kwenye mziki wake kwa haraka haraka. Leo anafanya hiki, kesho anafanya kile, hivyo yani, ili aweze kupata doo zaidi na zaidi. Bwana, hayo ni maneno ya Tanasha Donna Oketch. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako chini tutapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha tunapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, na kazi yangu mimi ni kusogezea update zote ambazo tutakuwa tunapita nazo daily. Na kuomba usisahau kulike na comments kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane baadaye kwa taarifa mobu zaidi tena na tena. Ciao.